Habari zenu wapendwa, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi hiki. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kupata vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi utakuwa ukipata vipindi kwa wakati kabisa pale tu ambapo nitakuwa nikiposti, basi unavipata ndanda kwa wakati kabisa. Basi nimezungumzia ndoto nyingi sana katika video zilizopita, na kwa siku ya leo tena ninaenda kuzungumzia ndoto inayomuhusu mwanaume, na nitamwongelea mwanaume kwa katika hali mbalimbali. Kwa hiyo kama umeshafuatilia vipindi vyangu basi utajua kwa nini tunatafsiri ndoto. Basi kwa siku ya leo nitaanza kuelezea jinsi gani na nini kinakuelezea pale ambapo utakapomuona mwanaume. Na kama tunavyojua, tunavyosema mwanaume, tunaongelea mwanaume wa aina tofauti tofauti. Kuna wanaume wazee, vijana, ambao tayari wameshakuwa wanaume lakini katika hali tofauti. Kwa kwanza nitaanza na ndoto ya mwanaume mzee. Ni nini unakuwa unapewa ukimuona mwanaume mzee? Ni taarifa gani ambayo unakuwa unataarifiwa ukimuona mwanaume mzee katika ndoto yako? Kumuona mwanaume mzee katika ndoto yako, basi hii inakuwa inawakilisha kwamba heshima na utukufu wa baadaye. Inawezekana kuwa utaweza kufanya kazi au kitendo muhimu ambacho utapokea tuzo, ndipo utamuona mwanaume mzee katika njozi yako. Lakini tena ukimwona mwanaume kijana utapata fursa nyingi za kuvutia na matarajio. Jisikie huru sana ukimwona mwanaume kijana mbele yako katika ndoto. Kuelekea matakwa yako mwenyewe utafanikiwa sana hapo baadaye, ndipo utamuona mwanaume kijana katika njozi yako. Lakini tena ukiona mwanaume mwenye upara, basi inakupa ishara kwamba kama ni mwanamke, yani kama ni mwanamke ambaye ndo anaota hiyo ndoto, yani kama wewe ni mwanamke ambaye ndo unaota ndoto mwanaume ana kipara, basi inakupa onyo juu ya kwamba haipaswi kuolewa haraka. Ndoa hiyo itakuwa ya muda mfupi na haina furaha. Kwa hiyo kama ni mwanamke unapewa ishara kwamba unatakiwa usiwe na papara katika swala lako zima la kuolewa au kupata mwenza. Lakini kwa mwanaume tena kumuona mwanaume mwenye ndevu katika ndoto, basi pia anaweza kumaanisha ishara ya utajiri. Na utaujuaje huo utajiri wake? Utaangalia wingi wa ndevu zake. Kwa hiyo wingi wa ndevu zake ambavyo ulivyoona kwenye ndoto ndio wingi wa faida zaidi utakazokuwa unazitarajia. Lakini kumuona mwanaume tajiri katika njozi yako ni ishara ya uboreshaji wa mapema katika biashara yako, ustawi wako wa hivi karibuni. Utakuwa kile ambacho umekuwa ukikiota kwa muda mrefu. Lakini ndoto ukiangalia macho ya mwanaume basi ni ishara ya mtu ambaye atakuwa msaada kwako hapo baadaye. Ndipo utaona kwenye njozi yako macho ya mwanaume. Lakini tena mpendo wangu, ikiwa katika ndoto unaona machaguo kati ya wanaume, yani unaona wanaume wengi na unapaswa kuwachagua wanaume, basi hiyo ni ishara kwamba usivunjike moyo. Shida katika maisha halisi ambayo yamekutesa kwa muda mrefu, hivi karibuni utayatatua yote. Ndipo utaona kwamba unatakiwa kuchagua wanaume, yani utaona wanaume wengi na unapaswa kuwachagua. Lakini tena mwanaume anakuchumbia, kuona katika njozi yako kwamba mwanaume anakuchumbia, basi hii ni ishara ya ununuzi mpya ambao utakupendeza sana na unasubiria kwa muda mrefu sana. Lakini tena mpendo wangu, kuona mwanaume anampiga mwanamke, sio muhusika, yani wewe sio muhusika wa lile tukio, lakini unaona mwanaume anampiga mwanamke, hii ni ishara kwamba mwanaume huyo atakuwa na nguvu zake za kiume, yani atakuwa hana hizo nguvu zake za kiume. Kwa hiyo mwanaume unayemuota basi atakuwa na hiyo shida ya kutokuwa na nguvu za kiume. Ndipo utamuona ya huyo mwanaume ni muhusika wa kumpiga mwanamke. Lakini kucheza na mwanaume, wewe ndo mhusika ambaye unacheza na mwanaume, hii ni ishara ya kwamba kuna uwezekano hivi karibuni utashuka hadhi, hadhi yako itashuka endapo unaota unacheza na mwanaume. Lakini tena mwanaume aliyelala karibu na wewe, kuona mwanaume amelala karibu na wewe katika njozi yako, unaona kabisa pembeni hivi mwanaume amelala karibu na wewe, basi hii ni onyo kuwa mpenzi wako sio mwaminifu. Lakini hii pia kinyume chake kwa mwanamke ambaye tayari ameolewa, hii ni ishara kwamba unapewa ishara kwamba furaha na zawadi zisizotarajia kutoka kwa mume wako zitakurejea. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ambaye bado hujaolewa na ukaota umelala karibu na mwanaume, basi hiyo ni ishara kwamba mpenzi wako anakusaliti. Lakini kama tayari umeshakwisha kuolewa, basi ni ishara nzuri sana ambayo unapewa kwamba tarajia zawadi kutoka kwa mume wako. Nadhani hapo tumeelewana vizuri. Lakini kuota kupigana na mwanaume, yani wewe ndo mhusika ambaye unapigana na mwanaume, basi hii ni ishara kwamba katika ndoto kunaahidi hasa hasara ambazo hukuzitegemea, ndio utaota unapigana na mwanaume. Lakini tena mpendo wangu, kuona mwanamke, yani wewe ni mwanamke na unajiona una tabia za kiume, yani umekuwa mwanaume, basi ni ishara ya mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Tegemea mabadiliko makubwa sana katika maisha yako, yani mabadiliko chanya, ndipo utajiona umekuwa na tabia au umekuwa mwanaume. Lakini kuona wanaume wengi sana katika ndoto, basi na wao wanakuwa na nywele nyingi sana na wanakuwa wamefunika nyuso zao, basi hii ni ishara kwamba utapata kesi, yani utatunukiwa kesi. Lakini kuota kufanya mapenzi na mwanaume usiyemjua, hii ni ishara ya kupata urafiki usiotarajia ambao utakuwa furaha sana. Inawezekana pia kumaanisha kuwa unahitaji kubadilisha kitu katika uhusiano wako na mtu wako kabla ya maisha ya kila siku. Hatimaye utaharibu ndoa endapo usipokibadilisha hicho kitu. Lakini tena mpendo wangu, ndoto ya kufanya mapenzi na bosi wako, unajiona unafanya mapenzi na bosi wako wa kazini, basi hii ni ishara kwamba inaonyesha matukio mazuri sana ambayo yatatokea katika hiyo kazi inayohusika. Yani katika kazi ambayo unahusika na huyo bosi wako, basi kutakuwa kuna matukio mazuri sana, ndipo utaota unafanya mapenzi na bosi wako. Lakini tena ndoto kuona mwanaume ana mimba, yani unamuona mwanaume ana mimba, ni ndoto ya kushangaza, lakini inaahidi mafanikio na mabadiliko makubwa sana katika maisha yako au katika maisha ya muhusika. Lakini kuona mwanaume wako anakukumbatia, yani kumuona mwanaume anakukumbatia, hii ni ishara ya kuwa utapewa msaada na mume wako, utapewa kitu unachokitaka na mume wako. Lakini kumkumbatia baba yako katika njozi ni ishara kuwa utapata mtu mwenye nguvu na ambaye atakulinda sana maishani. Lakini tena wapendwa wangu, kuona wanaume wengi sana katika njozi yako ni ishara ya mafanikio katika kazi na biashara. Lakini kuona kupeana mkono na mwanaume, yani wewe unapeana mkono na mwanaume, hii ni ishara kwamba utafuatana na msaada wa kirafiki. Kumuona mtu uliyeachana naye, yani ex wako, unamuona katika ndoto na unambusu, ni ishara kwamba bado una hisia na mtu huyo. Kwa hiyo kumuona katika ndoto unambusu inawakilisha kwamba bado una hisia naye na bado unampenda sana. Kuona ndotoni unamuita mpenzi wako ambaye uko naye, basi inamaanisha kuwa anakufikiria wakati wote na ana hisia zake kwako na ni za kina na ni za kweli kabisa. Ndipo utaota mpenzi wako anakuita katika ndoto, ujue hisia zake ni za kweli na anakupenda sana. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare, na kukaribisha sana katika vipindi vingine. Kubonyeza alama neno subscribe kutakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati na utakuwa mtu wa kwanza kabisa pale tu ambapo nitakuwa na posti, kama ulivyokuwa mtu wa kwanza kukiona kipindi hiki. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kingine. Endelea kutembelea vipindi vyangu na kuahidi kukuletea mambo mazuri. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine vingi zaidi. Karibuni sana na nawakaribisha tena katika hivyo vipindi vingine ambavyo na kuahidi kwamba nitakuletea. Ni vipindi vizuri na ninasema usikose. Kama ni mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Nawakaribisha sana na nawapenda sana wapendwa wangu. Asanteni kwa kunisikiliza.